You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mrembo Kylie Jenner mwezi April alithibitisha kuwa anajutia sana kufanya surgery kwenye uso wake, na hiki ni kitu ambacho hataki kabisa mtoto wake atakapokuja kukua kukifanya, yani kufanya surgery kama sehemu tu ya kutafuta urembo. Lakini pia alisema sio kuwa amefanya surgery katika eneo zima la uso wake. Kylie Jenner amerudi tena kupitia The Kardashian via Hulu ambayo imeruka wagie siku ya jana Alhamis. Amekanusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa ya kuwa amefanya surgery katika eneo zima la uso wake, ambapo kupitia kwenye kipindi hiki alipokuwa akipiga story sasa na ndugu zake Kourtney Kardashian pamoja na Khloe Kardashian, akasema kuwa siku zote wanakumbuka kipindi ambacho nilikuwa na umri mdogo, ndiye mtu ambaye nilikuwa nikijiamini zaidi katika familia yetu. Nikijitazama nilivyokuwa mdogo, nilikuwa nikijipenda mimi mwenyewe na bado ninajipenda sana. Na kitu kikubwa ambacho watu wamekuwa wakifahamu kuhusu mimi ni kuwa eti nilikuwa sijiamini na ndio maana nikaamua kufanya surgery katika eneo zima la uso wangu. Hapana, hiki kitu sio cha kweli kabisa. Nimewahi tu kufanya fillers. Nadhani kwa warembo mnafahamu mtu kufanya fillers kwenye eneo la uso wake anakuwaje, ni tofauti na kufanya surgery ambazo zinachukua muda upande wa matibabu, lakini pia kuna procedures ambazo unapaswa kuzifanya. Kwenye maelezo ya Kylie Jenner ameendelea kwa kusema kuwa amekuwa akiona watoto wa kike ama warembo wakiwa wanavutiwa na masuala mbalimbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa kutokujiamini na kufanya editing kwenye picha zao kabla ya kuziposti, ili tukuweza kuendana na vile ambavyo jamii inahitaji kwa sasa na kuonekana ni warembo zaidi, na kukiri ya kuwa yeye mwenyewe aliwahi kupitia hatua hiyo na kwa sasa anajihisi ya kuwa yupo katika eneo ambalo ni salama zaidi. Mwisho akamaliza kwa kusema kuwa lakini watu ndio ambao wanaweza kukufanya ukachukua maamuzi ambayo hukuyatarajia. Ukiachana Kylie Jenner, takriban familia hii warembo wote wamekuwa wakikutana is backlash kuwa ni kama hawajiamini, and that's why kuna editing nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika upande wa picha ambazo kwenye kurasa zao ama mitandao ya kijamii, tofauti na vile ambavyo wamekuwa wakionekana live, na kuwa hata maumbo ambavyo yanaonekana ni tofauti na uhalisia wa kile ambacho kinaonekana, lakini pia kuhusishwa na masuala ya surgery. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.